Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta tatu tumekutana zote matatu yenu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada ZUCHU. Wanasema kwamba ZUCHU bana anajionaga ni mtoto mbichi, lakini kuna picha ambazo kazipost kwenye page yake ya Instagram na Team Zari wameweza kuchukua zile picha wakazizoom kweli kweli. Unajua mara nyingi nilishasema, huwa nasema siku zote naendelea kusema tena kwamba Team Zari sijui ni kwa nini tu, yani Team Zari wenyewe shagamua kuweka bifu na kila mwanamke yote ambaye atakuwa anatembea na msanii Diamond Platnumz. Licha kuwa Zari tayari yupo na mahusiano yake mengine, yuko na Shakib na Shakibu wanaenjoy kweli kweli. Zari ametuonyesha amekuja Tanzania, ameonyesha mashow off mengi sana, akimfanyia massage mume wake, akitaka lengo lake kubwa lilikuwa ni kumuumiza tu Nasibu Abdul Juma, msanii wetu, lakini ndio hivyo bado timu yake ambayo ni timu Zari wanaamini kwamba Diamond ni kipenzi cha Zari. Ndio maana kila mwanamke ambaye amepita kwenye mikono ya Nasibu au yupo kwenye mikono ya Nasibu au Diamond Platnumz mwenyewe, basi wanakuwa wanachuki naye, wanamchukia, hawamuelewi kabisa hata kidogo. Sijui ni kwa nini kwa sababu ukiangalia Team Zari hawapatani na Hamisa Mobetto hata kidogo. Team Zari hawapatani na Tanasha Donna Oketch hata kidogo. Team Zari hao hao hawapatani na mwanadada Wema Sepetu hata kidogo, lakini Fantana, lakini vile vile mwanadada ZUCHU. Kwa hiyo manake wao wanapenda, yani hawaelewi hawa watu, hata kama iweje, iwe mvua iwe jua, hawawapendi hawa watu wote ambao wanasemekana kudeti na msanii Diamond Platnumz. Sasa hapa kuna picha ambayo wameamua kuiposti ya mwanadada ZUCHU, kwa sababu ZUCHU anajionaga yeye ni mdogo, lakini hapa nakwambia ZUCHU umri wake umeshakwenda, kwa sababu muonekano ambao ZUCHU anaonekana ni mkubwa sana. Ustaz Juma na Msoma alisema kwamba ZUCHU anajitahidi sana kufanya mazoezi, lakini akiacha kufanya mazoezi basi ana mwili mkubwa kama mamake mzazi. Mwili wake ni mkubwa kama wa Khadija Kopa. Na kipindi kile alichoambiwa kwamba ana mwili mkubwa, nakumbuka ZUCHU aliweza kumind kwelikweli, akareact, akaja juu, akaanza kutukana matusi kama yote, na akasema kwamba atampeleka mahakamani Ustaz Juma na Msoma. Yeye aliambiwa kwamba anafanana na mamake, tumbo kubwa, atakuja kuwa na mwili mkubwa kama mamake mzazi. Sasa Team Zari bana wameweza kuchukua picha ya ZUCHU. Wanasema kwamba tayari ngozi, mashavu, ngozi ya usoni, mashavu yameanza kujikunyata, wakionyesha kwamba huyu mtoto umri wake ni mkubwa, yani umri umeshakwenda. Taratibu anaenda kuwa mzee kabisa, muda sio mrefu tunamtoa kwenye njia, tunamtoa kwenye kumhesabu ni binti mdogo, unajua zile. Sasa baada ya kuposti hiyo picha, Team Zari kama kawaida yao, watu ambao wana kazi yao kubwa ni kukosoa, hawataki huwa wapendi wenyewe kusifia mtu. Wakaja sasa kwamba eti huyu ndo anajiita mtoto mbichi, eti huyu ndo anajiita mtoto mbichi, mtoto wa Kizanzibari, mtoto kambadilisha Diamond, huyu ndo akumbadilisha Diamond, nakojoa mimi, nakojoa mimi, nitieni Juma Lokole, nitieni Juma Lokole. Anajiita eti anamuita huyu mtoto ni mbichi, mtoto mdogo, mtoto ambaye kambadilisha Diamond. Kambadilisha Diamond kwa lipi hasa? Nakojoa mie. Nasikia wanasema kwamba nasikia pia ameenda kuroga huko ili aweze kumpata Nasibu Abdul Juma. Ukweli ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba mtoto gani mbichi ana miaka 32. Mtoto mbichi ana miaka 32. Nasikia ndio bibi ya bosi yake, mimba na ndoa ukiongeza matunguli, na yeye pia ana mimba, halafu pia nasikia ana mimba, lakini pia anazidi kuleta matunguli kama alivyokuwa anafanya mwanadada Hamisa Manguli, Hamisa Matunguli, okay. Kwamba kafaje tena jamani, mimba imempendezesha, nasikia ni mjamzito maskini, kumbe na yeye anataka kuzaa. Kweli maisha haya ni kweli kweli. Wasa kwamba miaka 92 huyu wa 92 ana miaka 31. Wasa Diamond can make one grow linkles. Wasema ati kachafua hali ya hewa na yeye kule huko nasikia pamechangamka kweli kweli. Nasikia kwamba ni mjamzito mmeshasikia jamani. Dada anasema huyu ni mjamzito. Sijui kuna ukweli.
Acha tuone hii movie inaishia wapi. Haya mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. So kama da kweli bana, huyu binti anazidi kubadilika kwelikweli, day after day anabadilika. Kama amebebeshwa mimba na Nasibu, basi ajue anaenda kupitia wakati mgumu sana. Jamani, mambo ni mengi kwa Zuchu. By the way, Zuchu yeye pia anaona wasanii wenzake wana watoto sasa hivi, naye pia ana uwezo wa kuzaa, alafu umri unazidi kwenda, na wataalamu wa afya wanakuambia ukizaa bado mdogo ni vizuri zaidi kuliko kuzaa umri umeshakwenda. Kwa labda Zuchu pia naye ameona kama kweli atakuwa ni mjamzito, ameona ni bora naye pia abebe tu mimba azae vitu kama vile, lakini bado wanadai kwamba ukishaingia kwenye majukumu ya ulezi, yani ya kuwa na mtoto, manake pia kwenye mziki wako kuna baadhi ya vitu utavipunguza, kuna baadhi ya mambo yatakuwa yamepungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo Zuchu kama atakuwa ni mjamzito, basi ni jambo la heri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa changamoto ni kwamba je, ataendelea kumaintain na kazi zake za mziki au ndo zitapungua? Waweza kwamba kashajizeekea maskini wa Mungu, sura yake ilivyo tu jamani, inaonyesha kabisa umri umekwenda. Waweza kwamba Zuchu, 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 Zuchu tunakuita mara tatu. Tunakuita mara tatu. We mwanamke ni hatari. We mwanamke ni hatari. Waweza kwamba du jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Wasa kwamba jamani, mbona kama vile huyu mtoto ameshakuwa mnene sana. Anataka au atakuwa ni mjamzito kama ambavyo zinasemwa kwenye mitandao ya kijamii. Mbona amezidi kuongezeka unene jamani, shida ni nini? Anakula vizuri, pesa nayo, anajitunza yeye mwenyewe, ndio maana ananenepa. Kwa hiyo sio kesi wala sio shida jamani. Kunenepa jamani, sio issue, sio issue hata ya kuzungumzia ya kivile jamani. Wasa kwamba kafanya nini jamani huyu, mbona leo anapostiwa sana? Mange Kimambi kamposti, lakini pia na wewe umemposti, shida ni nini? Tuambieni basi na sisi tujue, maana ni kama vile nimepitwa mambo mengi kwa kweli. Niambie na mimi nijue what's going on. Niambie na mimi nijue nini kinaendelea juu ya hawa watu. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, comment hapo chini sio tunayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibrace. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. Ciao.